Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Na ndugu zetu watazamaji, karibuni tena sana kwenye Maadili TV kwenye kipindi Q&A with Warda Asadullah. Na kwa siku ya leo nimewaletea shekhe mgeni wetu rasmi, Sheikh Fadhil Ibn Juma Bombe, ambaye pia ni imam mkuu wa Masjid Shafi Istikama, na vile vile also anajulikana kuwa ni mufti representant legal wa Association CC, which is also known as, inajulikana kwamba ni Centre Islamique Shafi Istikama. Kwa hiyo nimepata fursa nafasi ya leo kuja kumtembelea Sheikh hapa ofisini mwake Buyenzi. Nashukuru sana Sheikh kwa nafasi hiyo. Hapa tupo Buyenzi ku 2036. So Sheikh, kwanza ningependa usalimie watazamaji na ujitambulishe kidogo ili wapate kufahamu zaidi, alafu tuendelee na maswali inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa bihi nasta'inu. Thumma salatu wassalamu ala rasulina wa habibina wa mustafana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi ila qiyami saa wa ba'du. Kama jinsi utambulisho ulivyopita na jina langu lilivyotajwa sawa na mwelezo ulivyotolewa ni sahihi. Alhamdulillah, kikubwa tu nilitaka mtambue uwepo wangu katika muda huu. Nikikupeni tu amani ya Mwenyezi Mungu na ili mzidi kuwa pamoja na sisi katika kipindi hichi ili muweze kufaidika mengi. Ninasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante sana Sheikh wetu. So swali langu la kwanza kuhusikana na mada ya kaswaida. Kaswaida ni mada ambayo inaleta mizozo sana katika jamii siku hizi. So ningependa utufafanulie ni nini maana ya kaswaida, maana ni mada ambayo katika jamii inaleta mahitilafu mengi na arguments tofauti baina ya sheikh, walimu tofauti. So kimuonekano wako wewe, ningependa unielezee nini maana ya kaswaida kwanza.
Sawa na ulizo lako ambalo uliloliuliza, sisi tunavyotambua sawa na maweko ya ilmu na kilugha, tunapozungumzia kitu kinaitwa alqasidatu, kuna alqasidatu na alqasaidu. Alqasaidu maanake ni pliro ya alqasida, maanake ni wingi. Sema alqasidatu inakuwa ni kwa ufupi, alqasaidu inakuwa ni wingi wake. Na hile nono mara nyingi sana limetumika katika kile, yani ala shay'in maqsud, katika kitu ambacho kinachokusudiwa. Na hapa kinachokusudiwa hapa ni alghinau, bimaana nyimbo ile. Na alghinau ni kitu ambacho kinabeba mfumo miwili tofauti, wa halali na uharamu. Kwa hiyo mada hii ambayo umeweka mezani ni mada ambayo tuna imani kwa sababu sisi ni Waislamu tunakusudia ile alghinau alhalal, bimaana ile ghina ambayo ni ya halali, bimaana ile ambayo yastakmilu shuruta din, bimaana inakamilisha sharti za dini na maweko ya kidini. Hatutoingilia sana katika zile ghina ambazo ni muharram, ambazo zimeharamishwa kisharia, na hizi tutakuja kuzieleza namna gani jinsi zilivyotofautiana kati ya kasida ya halali na kasida ambayo isiyokuwa ya halali, aidha ghina ambayo inayofaa kisharia na ile ambayo isiyofaa kisharia. Lakini tunapozungumzia kitu kama hicho, kinakuwa ni mjumuiko wa maneno ambayo yaliyopangiliwa kwa ustaarabu, kwa maweko mazuri na kwa sauti ambayo iliyokuwa nzuri. Lakini pia kuna wakati inaweza kuwa ni maneno matupu peke yake, na kuna wakati mwingine inakuwa ni maneno yaliyounganishwa na vyombo baadhi, kama dufu, aidha kama kwita au tarumbeti fulani fulani. Vyote hivyo ni vitu katika vitu ambavyo vinaelezwa na mlolongo wa dini, aidha maulama wa dini wamehtilafiana katika mtazamo wa jambo kama hilo. Nadhani sawa na maswali yako atakavyokuwa na kwenda, tutakwenda tunajibu moja baada ya moja na kufafanua zaidi inshallah.
Sana Sheikh, nafikiri watazamaji mmeelewa zaidi. Kupitikana na jibu la Sheikh hapo hapo, nilikuwa na swali, maana unasikia watu wengi ukiimba kaswaida wanakuambia hapana, ustahili kuimba mada hii, ustahili kuimba hivi. So nataka kujua uharamu wake ni upi. Mfano mtu unaimba kuhusu Mtume, unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, Au mtu unamtukuza Mwenyezi Mungu, unataja sifa zake, au hata harusi pia, kaswida za ndoa, za kushangilisha ndoa, za kufurahia.
Sallallahu alaihi wasallam. Mashaallah.
Hizo kaswida zote unakuta wanakuambia hapana, usingeimba hivi, unakosea kaswida hivi.
Mashallah
So nataka nijue haramu wake ni upi, au basi kuna dalili fulani ya kuonyesha kitu hicho kinaruhusika au ni kitu kizuri kuweka katika kaswida.
sana, swali lako ni zuri sana, na moja katika vitu ambavyo vimesababisha kuleta mzozo mkubwa na uadui mkubwa kati ya Waislamu ni hilo. Sawa na wamoja ambao wanaweza wakasema kama swala la kuimba ni swala la uharamu, halipo katika dini. Kwa vyovyote vile mtu atakavyoimba ni kitu hakifai. Lakini utawakuta wengine wajuzi wa dini waliobobea katika masala ya tahlili pamoja na masala ya ihlal, yani tahlili wa tahrim au al-ihlal wa tahrim, ni watu ambao hawakurupuki katika kukijalia kitu haramu tu moja kwa moja, ila wanakuwa na vigezo maalum vya kisheria vinavyowaruhusu kuingia katika masala hayo. Tunaweza tukujibu swali hilo kusema ya kwamba kitu kinaitwa maneno, asili ya maneno, maneno yote kwa ujumla yana asili ya ibaha. Ibaha maana yake ni kitu wameruhusiwa tutumie, kwa sababu ndio wasila tu ya takallumu baina al-ithnaini fa akthar. Maana yake ndio njia ya kuweza kupatikana namna ya watu kuzungumza kuanzia wa watu wawili na ziada, maneno. Sasa katika haya maneno yana taksimu zake pia yamegawanyika katika matumizi yake. Kuna mtu anaweza akasema kwa msemo wa kawaida, lakini kuna mtu anaweza akasema kwa msemo wa kurembesha maneno, aidha msemo ambao ni wa kuimba. Na njia zote hizo zinafikisha ujumbe. Mtu anaweza akaamua kugharibu, aidha kupoteza ulimwengu kwa maneno tu ya ufasaha kuzungumza, lakini pia mtu anaweza akaupoteza ulimwengu kwa nyimbo, mtu akaimba na akaupoteza ulimwengu. Na hiyo hiyo njia pia inaweza ikatumika katika njia ya mtu kuweza kuwaongoza watu kwa maneno ya kawaida, lakini pia hata na kuwaongoza watu katika njia ya kuimba. Kwa hiyo ni njia zote ambazo zinakubalika. Masala ya kuhusu uzuri na ubaya katika swala la alghina ni vitu ambavyo dini haikuvinyima nafasi, vyote vilithibiti. Kuna kauli ambayo ulama walijaribu kuitazama, ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukitazama aya hii, ukitazama inapatikana katika Suratu Fatir, Suratu Fatir aya yake ile aya yake ya kwanza. Ukitazama katika Suratu Fatir aya ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba baada ya kumlaani shaitani aliyelaanika, anasema yazidu fil khalqi, yazidu fil khalqi ma yashau inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Yaani Mwenyezi Mungu anazidisha katika masala ya uumbaji, namna jinsi anavyotengeneza viumbe vyake, ma yasha, kile anachokitaka katika kukizidisha katika uumbaji na viumbe mbalimbali. Akamalizia akasema inna Allaha ala kulli shay'in qadir, hakika Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ni muwezo, ana uwezo wa kufanya jambo la aina yote.
Qadir.
Wale ambao wako na kitabu cha tafsiri ya Ibn Kathir, ni kitabu maarufu sana na kinatambulika sana. Wakasema qala Ibn Kathir, alizungumza Ibn Kathir katika tafsiri yake naqlan an al-Imami az-Zuhri, aliweza kunakili maneno haya kutoka kwa al-Imami az-Zuhri. Imamu Zuhuri ni mmoja katika maulama wakubwa wa kiahli sunnati wal jamaa, lakini sio kwa Imamu Ibn Zuhuri peke yake, lakini sio kwa Imamu Zuhuri peke yake, akainakili pia kutoka kwa Ibn Juraij na kwa Ibn Juraij. Kauli ambayo Mwenyezi Mungu alisema yazidu fil khalqi ma yasha, ni kusema yani, akatafsiri akasema yani neno lile anazidisha Mwenyezi Mungu katika uumbaji wake kile anachokitaka, yani akasema husna as-saut, yani hasana sauti au husna sauti, anachoongeza Mwenyezi Mungu ni sauti nzuri. Akasema miongoni mwa hivyo ni sauti nzuri. Kwa hiyo unaposema sauti nzuri, sauti nzuri inapatikana kwa njia ya kusema pia na kwa njia ya kuimba na mashairi mbalimbali, na hasa sauti nzuri sana inapatikana katika njia za mashairi na kuimba.
Naam.
Kwa hiyo ukitazama hiyo hiyo tena kauli, wakasema warawahu ani Zuhuri, na ikapokelewa tena hiyo tafsiri ya kusema kama ni sauti nzuri ndio iliyokusudiwa na Mwenyezi Mungu, ni kauli iliyopokelewa kutoka kwa Az-Zuhuri Unaona, aliyepokea ni nani? Al-Imamu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad, katika kitabu chake kinaitwa Al-Adabi al-Mufrad. Ukitaka haya yote tuliyoyaeleza hapa, wanakuonesha rejea katika tafsiri ya Ibn Kathir juzu lake la 5 ukurasa wa 567. Ukiingia kule utapata mwelezo huo. Kwa hiyo sawa na swali lako, kwa ufupi tunasema ya kwamba swala la nyimbo kama nyimbo, aidha kasida kama kasida, aidha alghina kwa lugha nyingine, ni kitu ambacho kina uzuri pia kina ubaya. Watu hawatakiwi wakichukulie kwa upande mmoja peke yake. Kilichokusudiwa na sharia kikapingwa na sharia ni kile chenye kiko kwenye ubaya peke yake, na ndio iliyokuja nasu katika Suratul Luqman ambayo wengi wanaitumia kama ndo dalili ya kupinga nyimbo, pale Mwenyezi Mungu aliposema wa minan nas man yashtari lahu alhadith liyudilla an sabilillah. Hii ndio kauli kubwa ambayo wengi wapingaji wa kasida wanaitumia hii, lakini ukitazama hii kauli iko na saraha, bimaana iko wazi na shafafia. Anasema wa minan nas, na miongoni mwa watu, man yashtari, kuna wale ambao wanaofadhilisha sana, wanaopendelea sana, wanaotilia umuhimu sana lahu alhadith. Lahu alhadith maana yake ni maneno ambayo ya upuuzi, maneno ya mzaha, maneno ambayo yasiyofaa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatia illatul hukmi.
Jalla jalal.
Illatul hukmi maana yake sababu ya hii hukumu kugusa hichi kitu. Katika neno hili akasema liyudilla an sabilillah, imekuja lamu ta'lil. Hii lamu ta'lili ndio inatoa hukumu kwa hicho kinachozungumziwa. Liyudilla an sabilillah, ili kuwapoteza watu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Sasa tizama sasa unachokitumia wewe kama mwimbaji, unachokitumia wewe ni kile cha kuwapoteza watu katika njia ya Mungu, aidha ni cha kuwaongoza watu katika njia ya Mungu. Kwa hiyo ndio mithali sasa inapatikana mingi katika mambo kama hayo. Kuna kasida ambayo au ghina mtu anaweza akaimba Islamu sala tano daima. Unasikia mtu anaimba Islamu sala tano daima. Sasa Islamu sala tano daima, unakuwa unataka kuwapoteza watu wasisali, aidha unawahamasisha watu wasali.
Naam.
Aha, kwa hiyo nadhani kwa ufupi tunaweza tukazungumza, labda kuna maswali mengine ya ziada.
Ndiyo.
Q&A with Warda Asadullah.
Vipi kuhusu wanawake kuimba kaswida? Maana hii personally inanigusa na mimi, maana najulikana kama mwimba kaswida na nimepita mitihani mengi tofauti.
Mashallah.
Watu wengi kusema haifai sauti ya mwanamke kutolewa nje, kuimba, kuhani. So ulivyosema hapa ina depends na kitu ambacho utaimba, ni kizuri au ni kibaya, au unajitahidi kuelekeza au unaacha.
Au nikiwa. Mashallah, mashallah.
Maana kivyangu naona watoto wengi wa kike wanavaa mitandio, wanaimba maneno, anaimba kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni kitu ambacho kinanipa faraja, kinanifurahisha, naona naelimisha katika kheri. Lakini kuna wale ambao wanaona huenda hapana, wewe ni mwanamke haustahili kutoa sauti yako, nafanya makosa, ni dhambi, ni haramu.
Mashallah. Ni kweli.
So vitu kama hivi unaweza vikakata nguvu, vikamvunja mtu moyo, au kesho kesho kutwa wanawake wenzangu wakitaka kuimba wanaona acha niache sababu vita ni kubwa. So vipi kuhusu hii swala hasa ya wanawake kuimba kaswida, ni haramu, imekatazwa? Yaani ningependa tueleweshe zaidi ili hata kesho utupe elimu na wengine wapate ufahamu wa jinsi ya kufanya zaidi.
Q&A with Warda Asadullah.
Swali lako ni zuri sana. Unajua tabu ni kwa sababu dini hii ya Mwenyezi Mungu watu wengi wanaipeleka kwa leo, inapelekwa na mambo mawili. Kuna kitu kinaitwa asharia wa tabia. Kuna kitu kinaitwa sharia na kuna kitu kinaitwa tabia. Na wengi sasa katika ulimwengu wa leo wanaipeleka dini kitabia na wala si kisharia. Kitabia ni kusema asili ya tabia mwanadamu ina tabia ya kupenda na kuchukia. Mimi kama sipendi kusikia sauti ya mwanamke, basi hata na kile atakachokiimba nitakiharamisha kwa sababu tu sipendi. Kumbe anakuja kuharamisha sauti ya mwanamke ni kwa sababu ya chuki yake tu, kuichukia ile sauti. Sharia haisemi kuchukia kwako wewe sauti ya mwanamke hautaki, unaionea karaha, ndio utaijalia kuwa haramu katika dini. Dini haikukupa hiyo nafasi.
Lakini tunaweza tukasema labda katika kulijibu hilo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuwaruhusu wanawake waweze kuzitoa sauti zao hata mbele ya wanamume, lakini kwa utaratibu gani na kwa hali gani?
Jala jalal. Naam.
Sauti na utaratibu wake wa kuitumia. Mwenyezi Mungu anajua kama wanawake wanapozungumza wana sauti ambazo wanaweza wakazizungumza kwa njia za kutaka kushawishi, na kuna sauti wanaweza wakaizungumza kwa njia tu ya ukawaida, hata inaweza kuwa ni kwa njia ya kuimba, lakini midhali hakusudii kushawishi, haingii katika ile hukumu iliyokusudiwa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ndiyo maana ukitazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza, ukitazama katika suratu Al-Ahzab aya yake ya 32, tunajaribu kutoa na vitabu ili kwa sababu hii mada inaleta mzozano mkubwa sana, ili watu wasipate tabu katika kutafuta hizi dalili.
Mash. Jala jalal. Sana sana. Naam.
Mwenyezi Mungu aliwaambia wake za Mtume, yani saa an-nabii, enyi wake wa Mtume, lastunna ka ahadin minan nisa, nyinyi si kama mwanamke yoyote katika wanawake. Ini taqaituna, kwa sharti ikiwa kwamba mtakuwa wacha Mungu wa kweli. Kisha Mungu akawaambia fala takhda'na bilqawli, msinyenyekezi sauti zenu, msinyenyekezi sauti zenu. Fayatma'a alladhi fi kalbihi marad, akaja akakutamanini yule ambaye katika nafsi yake tu ina ugonjwa wa kutamani sauti za wanawake. Hapa mashallah kuna hii kauli inasema fala takhda'na bilqawli, msinyenyekezi sauti zenu.
Subhanallah.
Wanawake, watu ambao wamekwisha oa wanazijua sauti mbili za mwanamke. Mwanamke ana sauti ya kutaka pale anapohitaji kitu, mathalan anahitaji leo mimi mme wangu nataka nimtoe kikwembe, aidha mme wangu mimi leo nataka aweze kuniruhusu jambo langu ambalo ninahitaji kulifanya. Basi wanawake huwa wana sauti moja ambayo ni sauti ya kumvunja viungo mwanamume mpaka mwanamume anafikia kutii kile ambacho mwanamke anachokikusudia. Na hizo sauti hizo ni sauti nyeti, mwanamke haitumiagi hivi hivi, ila anapokuwa na kusudio la kutaka kumdhibiti mwanaume, aidha kumpata kitu fulani mwanamume. Unafika inaingia katika innamal a'malu binniyat.
Naam.
Mwanamke anapolikusudia hilo huwa anaitumia hiyo sauti. Hiyo ni silaha ya mwanamke, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akaigusia hiyo, wakati mnapozungumza msiitumii hiyo kauli. Hiyo ni kauli ya kwenda kuzitumia nyinyi na waume zenu ndani, sio kwa kila mtu. Mungu alipoeleza kama kuna watu wana maradhi, mkiitumia nje italeta tabu, ndiyo maana akawakataza, lakini akatoa ruhusa akasema waqulna qawlan ma'rufa, lakini semeni sauti, yani kauli iliyokuwa nzuri. Waqulna qawla, hii qawl waqulna manake ni filul amri, wanaoamrishwa hapa ni wakina mama, kwa sababu kuna nunu nisi wa nuni ya wanawake wengi. Waqulna manake nyinyi wanawake wake za Mtume semeni qawlan ma'rufa, kauli iliyokuwa nzuri. Na ndiyo maana hii kauli walipoielewa yani wake za Mtume baada ya kufariki Mtume hawakushindwa kuweza kuwa wanawafundisha masahaba dini. Waliwafundisha masahaba dini, unaona, waliongea na masahaba kwa sauti iliyokuwa nzuri, tena ile ya wastani tu ya kawaida. Kwa hiyo kwa kifupi tunasema ya kwamba hii ni kauli inayothibitisha kwanza kupitia kitabu cha Mungu Al-Quran ya kwamba mwanamke ana haki ya kuzungumza mbele ya mwanamume kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Huo ni upande wa mazungumzo. Lakini ukija sasa katika upande wa kuimba na kasida, utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam.
Unaona, hichi ni kitabu ambacho kinaitwa Fiqh Sunna. Ukiingia katika hichi kitabu kinaitwa Fiqh Sunna, ni moja katika vitabu vya Kiahli Sunna wal Jamaa vinakubalika.
Naam.
Ingia katika mlango unaitwa Bai'ul Alati al-Ghina, maana yake mlango wa kuuza vyombo vya nyimbo. Na hii kama patakuwa maswali ya kuhusu hayo tutajibu inshallah. Kwa hiyo hapa waliiweka kasida ni hadithi kama dalili ambayo ya kuweza kuthibitisha ya kwamba wanawake walionekana wanaimba mbele za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na si mara moja wala si mara mbili.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kauli ya kwanza waliiweka hapa ni hadithun muttafaqun alayhi. Katika daraja ya hadithi, ukisikia hadithi inaitwa muttafaqun alayhi, ni hadithi imeafikiwa na vigogo wawili ambaye ni Al-Bukhari pamoja na Imamu Muslim. Hadithi inatoka kwa Bi Aisha inasema, anna Aba Bakrin, hakika Aba Bakar dakhala alaiha, bimaana aliingia kwa binti wake ambaye ni nani, Aisha. Walikuwa pale Mina, tena ilikuwa ni kipindi cha Idi, watu wako kwenye furaha za Idi zile. Akaingia katika hema lile ambalo alikuwa amekaa yeye na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wa indaha jariyatan, na wakati alipoingia pale alimkuta Bi Aisha yuko na mabinti hawa wawili. Tena hii jaria, watu wanasemaga eti hii jaria ni mwanamume, ni watoto ambao wangali wadogo wadogo, mabinti wadogo. Si kweli. Neno jariyatun inatumika kwa binti mkubwa na mpaka na binti mdogo. Hata mtu mzima, mwanamama mtu mzima inatumika jaria, inaonyesha tu ni mwanamke. Na inatumika katika lugha ya Kiarabu. Sasa alikuwa na majariatani, wanawake wawili, tughaniani, wanaimba. Tena natumika neno alghina, tughaniani. Na hili neno ghina, kuna watu wanakuambia eti kullu ghinai haramu, ghina ya aina yote ni haramu. Haya ni maneno ya watu wasiyejua sharia. Tunaweza tukasema kama ni vitu ambavyo watu wanaviingia, lakini hawataki kuwa wakweli kwa kupitia nususu za kisharia namna zinavyosema. Anasema tughaniani, wakiimba zile nani kasida au wakiimba zile nyimbo, watadribani bidufi, tena wakipiga na nini na dufu, wale mabinti wawili. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam musajja bithawbihi, na Mtume alikuwa amejifunika, amefunikwa kwa shuka yake. Maanake alipoingia Mtume kwanza ndo alikuwa wa kwanza kuingia, akaiona ile hali, akenda kaka zake pembeni kama mwenye kujifunika. Sasa Abubakar alipoingia akaiona ile hali na Mtume amelala pembeni kajifunika shuka, wanasema fantaharahuma. Fantaharahuma bimaana akawakemea Abubakar Siddiq radhiallahu anhu. Alipowakemea toa tamko la kukemea, wanasema fakashafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajhahu, Mtume ilibidi afunue uso wake, akajifunua uso wake, waqal, na akasema sasa kumwambia Abubakar, akamwambia da'ahuma, waache hao wadada, ya Aba Bakri, ewe Aba Bakri, fa innaha, akasema hakika hii haya masiku ambayo tulionayo, ayamu idi, ni masiku ya furaha. Siku ya furaha ni siku za watu kuimba, siku za watu kufurahi. Ipo riwaya nyingine ambayo ningeiongeza kuitoa hapo, kama mtaruhusu itolewe, inaweza ikatolewa.
Na ningependa utuelimishe zaidi Sheikh, maana kama ulivyojua ni mada ambayo ina mizozo mingi sana, haswa hapo hapo ulipozungumzia hawa binti wawili wakiwa wanapiga dufi.
Mashallah, mashallah, ndio,
Sasa unakuta mara nyingi wanasema huwa ngoma ni haramu katika nyimbo, haina tofauti na miziki, hakuna kupiga ngoma.
ndio,
Wanakuambia wengine heri uimbe lakini usiweke ala yoyote ile. Sasa kupitia hapo hapo hawa binti ndio nimepata swali, je, vipi kuhusu ala na ngoma yoyote dufi katika kaswida ni haramu au hairuhusiki?
ndio, naam, mashallah,
Maana na hiyo pia vile vile inapingwa sana katika jamii.
mashallah.
Q&A with Warda Asadullah.